Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tunaenda kuona mambo matamu. Leo nataka ukafahamu samaki hawa kisha ustaajabu, na mwishoni utaniambia katika sehemu ya maoni ilivyokustaajabisha. Sikwambii ni nini, ila tu twende ukaone. Nadhani intro umeiona. Maajabu ya samaki. Utaipenda show hii, namna wanavyofanya samaki hawa ni noma. Karibu twende tukaone. We begin now. Tizama hapa. Hili ni eneo ambalo ni kama ukumbi wa show. Ni eneo ambalo kumejaa maji na hao ni samaki wanaoitwa killer whale au orca. Samaki hawa wako kisayansi famili moja na samaki waitwao dolphin, lakini hawa ni wakubwa zaidi, wana utashi zaidi, wana spidi zaidi na wana uwezo zaidi. Orca mmoja anakuwa na uzito wa kati ya tani 4 mpaka 6 kutegemeana na jinsia, wa kiume wakiwa wazito zaidi. Hembu tizama, hao watakuwa wakipita mmoja mmoja na kurudi ndani. Hiyo ni salamu, wanasalimia. Atatoka mmoja atazunguka, atarudi ndani. Atatoka mwingine atazunguka, atarudi ndani. Wao wanafanya kama salamu. Baada ya hapo, huyu naye na mbwembwe zake anazama na kuibuka, naye ndio mbwembwe zake za kusalimia. Eneo hiyo inaitwa Shami Resort. Shami Resort ni sehemu ambayo imeandaliwa na wamewekwa hawa samaki wamefunzwa kwa ajili ya kufanyiwa maonyesho. Tizama hivyo Shami Resort. Leo nataka uone vitu vitamu ili mwishoni usisahau kugonga like kwenye video hii, lakini pia usisahau kuniachia maoni kuhusu samaki hawa, nini kimekupendeza, nini umekubali na umeshangazwa na nini. Lakini muhimu zaidi, kama bado hukuja subscribe hapa Jenafa TV ufanye hivyo. Huyo ni dolphin mwingine pia akisalimia, kila mmoja kwa mbwembwe zake, kisha anarudi ndani. Kila mmoja ana staili yake ya kusalimia. Huyu naye, huyu alinifurahisha staili yake ya kusalimia. Hebu ona. Wacha we, hatari, mpaka trainer ameogopa. Lakini kwa nini? Kwa sababu huyo dolphin huyo orca aliondoka sio wake. Orca wa huyu trainer ni huyo hapo, kama ambavyo unaweza kumuona. Trainer anarudi nyuma kidogo baada ya kumuona orca huyu, kwa sababu hajamtambua vizuri. Sasa anataka kuthibitisha ndiye orca wake. Kwanza anafanya ishara moja, orca anaiwezea kabisa kwamba tuweke mikono hivi, anajua huyu ndiye. Kisha anachuchumaa amchunguze vizuri, na kisha anamrushia maji, naye anatemewa, anajua huyu ndiye orca wangu. Yes, yes. Kisha anamwambia na huku unaomba nisalimie kwa bawa. Anampa, anajua huyu ndiye. Baada ya kupewa anamwambia, sasa wewe ni boti, wewe ni meli, twende baba. Wewe, mambo matamu hayo. Nilikwambia Jenafa TV utapata mambo matamu. Ndio maana usiache kuweka comment hapa, tutaona ni big up sana. Embu ona hapo ndani ya maji anaukuta mguu wa trainer, kisha anaunyanyua juu chap. Hatari, ni noma kweli kweli. Eneo hilo lina kina kirefu, lina mita 18 kina, kwa hivyo ni parefu sana. Anampeleka mpaka pwani, unaweza kuona. Nipe tano, anakubali. Hug me, nikumbatie. Wow, anakubali. Jamani, nilikuambia Jenafa TV utakutana na vitu amazing ambavyo hukuwahi kufikiria. Kama bado hujasubscribe, mwisho wa hii video hakikisha una subscribe, na pia hakikisha una like video hii, na muhimu zaidi hakikisha unatuachia maoni kuhusu video hii. Hata ukituambia big up, hata ukituambia lolote kuhusu video hii, ukishindwa tupongeze tu au tutukane, hapana. Ukishindwa tupongeze tu, ndugu mtazamaji, tutaona umetupa big up na tutaona ni support ya kutosha sana kwa comment yako.
Sasa hapa unakutana na matrainer wengi wameshafika na wakike. Hapa ujue show ndio imekuiva sasa. Matrainer wa kike ni hatari, wako vizuri. Utaipenda show yake hawa matrainer wa kike. Wakati huo orca wanaendelea kuruka mchezo, wanaruka serikasi. Hii wakati wa utoto tulikuwa tunasema back. Lakini ni back hivyo hivyo, ni back movement. Tulikuwa tunasema back hivyo hivyo, ni ile unarudi, yani una move, unaruka kwenda back. Kwenda back ni back movement. Sasa hiyo back movement ndio hiyo tulikuwa tunaita wakati wa utoto ni back, lakini back movement, yani unaruka kwenda nyuma vile, back kwenda nyuma, back. Cheki muone orca huyo, kisha ona atachofanya. Sijui msanii gani, nimemsahau tu msanii ambaye alifanyaga njonjo hizi za kujizungusha kiivo, na leo amelipwa na orca. Orca ameweza kufanya kitu kama hicho, kisha anazama ndani ya maji. Yani mambo ni matamu. Utaendelea kuona vitu amazing hapa, endelea kuwa na sisi hapa. Embu ona hapo. Na hapa bado show haijaanza na hawa trainers walio wa train orca kufanya vitu hivi, maana watakavyoanza wao utaipenda. Embu ona hapo, kila orca yuko mbele ya trainer wake, kisha wanaondoka wanaendelea na mambo. Matrainer wanajadili namna atakavyoiweka show kwa haraka, lakini wakati wao wanajadili kwa haraka, orca wanaendelea kuzunguka na kufanya mbwembwe zao na njonjo zao za hapa na pale ndani ya eneo au ndani ya ukumbi. Mambo ni matamu katika namna kama hiyo hapo. Hebu ona, endelea kuona. Check hizo back movement, I say ni hatari kweli kweli. Yaani wako vizuri orca. Orca huyu hapo amekuja anasalimia watu kidogo, kisha anarudi ndani ya maji chwa, anaendelea kumove. Hapa orca wengine wako na trainer wao kama hivyo, wanapata chochote kuongeza nguvu. Na orca yule naye anasogea kwa trainer naye apate chochote kuongeza nguvu. Hivyo kila orca ana trainer wake na anamfahamu. Kwa hakuna orca anaenda kwa trainer ambaye si wake. Kwa hivyo wanajua kabisa show zinavyokuwa. Hapo watapozi wapige picha, hilo ni pose la picha. Orca wanajua kabisa kwamba hapa ni muda wa picha. Angalia. Aisee, ni hatari. Utaipenda hiyo. Nilikwambia kabisa kwamba utaipenda, nilikwambia utaipenda. Unaachaje kugonga like ukimaliza kuangalia video hii? Hata ukiishia njiani gonga like tena, tuachie maoni hata kama umeishia njiani. Tutaona ni big up sana. Tutakubali sana kwamba unatupa support ya kutosha. Mambo ni mazuri kuhusu orca. Lakini nikwambie kitu kuhusu orca. Orca unawaona hao wamefunzwa na wametrainiwa na wanalishwa. Lakini orca katika hali ya kawaida anaitwa killer whale. Orca au killer whale. Killer whale au orca, samaki huyo ni mtata, ni hatari, ni muuaji. Ndio maana anapewa jina la killer whale au orca. Sasa killer whale akikukuta baharini anakutafuna vipande vipande, yani hauto survive. Lakini hawa wamekuwa trained na ndio maana unaona wako fresh tu, wanaendana na binadamu. Ni kama simba, chui wanakuwa trained, wanakuwa kwenye zoo, na hawa ni hivi. Hapa show inataka ianze na trainer. Orca amemfuata trainer kwamba tufanyeje? Trainer anamwambia rudi nyuma hatua kama 7. Orca anafuata alichoambiwa na rudi nyuma hatua 7 kutoka kwa trainer. Orca anamwambia, trainer anamwambia nyanyua mikono hivi, nyosha mikono hivi, ananyosha. Kisha trainer anamwambia zunguka, na orca anazunguka kama alivyoambiwa na trainer. Mambo matamu kabisa haya. Tizama hivyo. Kisha trainer anaanza show zake sasa. Na hapa show zitaanza kama ifuatavyo. Trainer ndani ya maji. Orca nifuate. Kama kawaida, orca nifuate. Orca wewe ndio uzame chini uniibue. Orca anazama, anamuibua.